Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.
Karibu katika The Mboni Show nikiwa na wadhamini wangu wakubwa kabisa wanono ambao si wengine PSPF, Watumishi House na WCF. Hao ndio wanafanya uweze kuiona Mboni Show kupitia hapa TBC1 na pia kupitia YouTube account yetu ambayo ni The Mboni Show. Bado nikiwa na rindima kwenye jiji la Trump, ukipata fursa bana inabidi uitumie ipasavyo. Bado niko hapa Washington DC. Kama ambavyo nimekuambia kuna Watanzania wengi ambao wako hapa na wanafanya kazi zao vizuri. Wale ambao makaratasi yajawa sijui nini ndio hutawaona, lakini watu ambao wanafanya kazi zao perfect utawaona hapa, tunaongea nao. Basi na mgeni ambaye kwa wale watu wa 90s definitely utakuwa unamjua. Yaani sitaki kusema, yani nataka tu straight niende kwa mgeni wangu. Niambie kaka.
Mambo vipi Mboni?
Poa tu mzima.
Mzima, karibu sana.
Asante za siku.
Safi kabisa, hatimaye huko ndani ya Washington DC.
Yaani kama utani. Unajua kwanza maisha bana, maisha kitu kingine kabisa.
Yeah.
Wewe unafanya kazi miaka hiyo, mimi nakuangalia kwenye TV kadogo.
Du, du.
Eti leo mimi namfanyia interview Sunday Shomari, eh?
Sio mchezo.
Sio mchezo yani nimekuwa najiona kabisa nimekuwa mkubwa na nilifanikiwa kumfanyia interview DJJD John Delinga Matlu.
Oh.
Ehe, ilikuwa naonana na Mike Mhagama.
Mike Mhagama yuko California.
Lakini mimi na yeye yuko California.
Yuko sehemu moja inaitwa Pasadena.
Wacha Pasadena, eh? Huko ndio kule Tupac alikuimba.
Dubai.
California Love, si ndio?
California love, exactly, yeah.
Kwa nini California Love? Kwa sababu ya mapenzi au?
Mapenzi hapo unajua jiji la California kama vile uko Dar es Salaam kule Oyster Bay.
Oh.
Minazi, bahari, unaelewa eh? Weather nzuri, jua linawaka. Yaani California ni raha tupu yani. Haya mambo ya baridi ya huko hamna.
Wacha. Okay, kaka Sunday Shomari, karibu katika The Mboni Show.
Aha. Asante sana. Nashukuru sana Mboni kwa kunipa nafasi hii na heshima kubwa ndugu yangu, nakushukuru kwa kunikaribisha. Mimi nakuonaga tu kwenye mavyombo, yani kwenye mitandao ukifanya vitu vyako.
Bana, acha mambo yako bana. Unanifanya nisikie aibu bana. Unajua, yani unajua hapa nahisi kabisa you gonna take my show and nakupa.
Ah, usikie hivi bwana. Hapana.
Yani kwa huku mimi nakupa kabisa, eh?
No.
So unajua mkongwe kabisa.
No. No.
Sasa hebu fikiria nilikuwa nakuangalia enzi hizo eti leo. Kwanza nikuulize kabla tujafika huko kote. Monica Mfumia yuko wapi?
Unajua hilo swali Mboni nalipata kila siku ya Mwenyezi Mungu nikifanywa interview.
Oh yeah?
Nakumbuka mwaka jana nilikuwa kutembea Tanzania nyumbani, nikapita ITV Radio 1 nikafanywa interview, nikapita kwa Global Publishers nikafanywa interview.
Oh, maskini.
Kote huko naulizwa Monica yuko wapi?
Monica.
Sasa naambia watu jamani, natumai ningekuwa na jibu la kuwapa, lakini najua tu kwamba yupo Uingereza.
Oh.
Na nilipokuwa na Tanzania mwaka jana nilipata nafasi ya kukutana na dada yake, akaniambia yuko tu busy anaendelea na maisha yake.
Oh. Jamani.
Kwa hiyo bahati mbaya hatujawasiliana, lakini yupo najua Uingereza.
Okay. Hivi kipindi kile mlikuwa mna date na Monica?
Hapana. Yaani hiyo ni kitu ambayo kila mtu anafikiria. Lakini Monica alikuwa na boyfriend wake na mimi nilikuwa na girlfriend wangu.
Wacha we.
Pale tulikuwa tunafanya kazi tu.
Kwa nini mliamua kutengeneza ile yani kama baby yani hivyo, eh? Au ilikuwa kiki kaka Sunday?
Labda siku hizi utaita kiki, lakini hata kama ni kiki wala usilete kwangu. Unajua nani anatengeneza vitu? Kipindi kile kuna producer mmoja maarufu sasa hivi yupo California, anaitwa Dennis Masawe.
Huh?
Huyo ndo alikuwa akikaa nyuma ya zile kamera akituelekeza kama na haya makochi kama mimi na wewe Mboni, hebu sogeza karibu, sogeeni kidogo, unaelewa?
Wacha.
Ye Dennis alikuwa anafanya vile vitu. Alafu baada ya Dennis akaja mtu mwingine naye yuko Canada sasa hivi, anaitwa Patrick Camera, naye alikuwa ni producer wetu. Kwa hiyo wale ndo walikuwa wanatupa zile staili na mbinu na nini za kuweza kufanya kile kipindi.
No, lakini that was very good kwa sababu yani unajua imewafanya kiasi kwamba unajua watu, kila mtu anapenda mapenzi, hakuna ambaye hapendi mapenzi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatamani sana kuangalia kile kipindi chao. Nakumbuka kilikuwa jioni saa 12 hivi.
Naam.
Kwa hiyo kila mtu anataka kuona Sunday Shomari ana nini, Sunday Shomari na Monica leo imekuwaje? Na Monica mashallah alikuwa mzuri jamani, alikuwa anavaa yani mwenyewe kiko hivyo.
Alikuwa na mambo na
Yani unajua watu wangu ambao nilikuwa nawapenda Monica Mfumia na Tumaini Meshak.
Naam. Tumaini Meshak nao ya.
Oh, yani kada Tumaini ndo yani kama kazungu, yani ni miaka mingi. Tena da Tumaini yuko naye Uingereza.
Na lakini nilipokuja Dar es Salaam nilikutana naye.
Nahisi.
Alikuwepo da, tukazungumza, tukakutana, ilikuwa vizuri.
Da, safi sana.
Tena Tumaini yeye ndio nayemshukuru kufika ITV. Ni Tumaini aloniambia bwana kuna interview nenda.
Ilikuwaje?
Njoo.
Ilikuwaje yani?
Yaani yeye ndio kaniambia tu bwana unajua kuna interview inafanyika pale. Akasema kweli njoo.
Wewe na Tumaini mlikuwa mna uhusiano gani?
Tulisoma shule.
Ah, mlisoma shule pamoja.
Tulisoma wote Forodhani sekondari pale.
Ah, okay.
Yeye alikuwa nyuma yangu darasa moja, lakini basi baada ya pale imetokea nafasi akaniambia bwana njoo, kwa sababu alikuwa tayari anafanya kazi kwenye kipindi cha watoto.
Okay. Watoto.
Kwa hiyo nilipofika siku yetu nikaenda, kwa hiyo watu walikuwa wengi, yani mstari ule unatoka pale mpaka huko, nikasema du, humu ndani kweli tutapata kazi hapa. Kwenye radio walikuwa wanatangaza Radio 1 by that time. Lakini basi ule mstari wote uliojaa, bahati nzuri tukapata watu watatu pale. Mimi, Mike Mhagama na Peace Kuyamba, kama tunaita Peace K. Ndio hao tukapata, tukaingia kwenye radio.
Okay. Enzi zenu ilikuwa balaa bwana. Bora hata wewe watu walikuwa sio sana wakufuatifuati sana, lakini Mike Mhagama ulikuwa unapiga sana simu.
Alikuwa anafanya DJ show.
DJ show, unajua Mike akiwepo pale yani zikishaanza tu zile ruksa za simu, yani watoto wanapiga simu.
Lazima ni balaa.
Sasa basi, mimi nakumbuka, unajua mimi nami sawa umri haujaenda sana, lakini nimeanza kula chumvi mapema, sijui ndo bata, nimeanza kula mapema.
Uko unafuatilia. Mapema.
Kwa hiyo unapiga simu ile, basi wanasikia sauti. Yeah, unajua tena enzi hizo, yeah, what your name? Oh, Mboni, from Masaki. We, ukimaliza hapo lazima kwambia okay, can you give me your number? Zamani unajua tulikuwa tunatumia sana landline.
Simu za mkononi, landline, za ndani ya nyumba.
Oh.
Mambo ya selfie yalikuwa hayajaingia pale.
Mambo haya ya hii hakuna. Okay, sasa hebu niambie safari yako kutoka ITV mpaka VOA.
Baada ya kutoka pale ITV na Radio 1, nikaenda kujiunga na shirika la ndege la Alliance Air.
Okay.
Kwa hiyo wakati kwenye hii shirika la ndege kama crew member naruka, nikapata nafasi ya kukutana na mzee Mengi, akaniambia naona uko happy, kama uko happy huku sio mbaya.
Okay.
Unafanya kile ambacho unakipenda.
Yeah, unapenda.
Lakini vile vile akaniambia kwamba marehemu
Mutie, Mungu amweke mahali pema peponi.
Mutie, mapema maskini Mutie, at that time naye alikuwa amerudi anaanzisha radio nyingine, kwa hiyo akawa ananitafuta tuweze kuonana. Sasa akaniambia mtafute bwana, kutafuta. Nikaenda nikakutana naye, akaniambia na kama unaweza, tukafanya mazungumzo kiasi pale ya kufanya kazi. Kwa hiyo mimi sasa nikaanza tena kufanya kazi ya radio tena. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi mbili. Wengi walikuwa hawajajua, lakini wakati huo nilikuwa nafanya East Africa radio, napiga old school music kila Jumapili jioni, napiga ma oldies yale.
Unapiga ma oldies tu lakini huongei.
Naongea, natangaza kabisa kwamba na old school music kila Jumapili mimi napiga ile kitu.
Ah, okay.
Kwa hiyo kama niko safarini, mara nyingi ilikuwa ni siku za kazi, Monday mpaka Ijumaa. Lakini Jumamosi na Jumapili mara nyingi nilikuwa niko off.
Uko
Kwa hiyo nikiwa off basi nakuwa nafanya kazi pale.
okay.
Sasa baadaye ndo nikaondoka nikaja Marekani. Na kuja Marekani ni baada ya kuacha Alliance Air. Sasa huku nikasema unajua nini? Nafikiri kuendelea kukaa mjini hakutanifaa. Labda nitafute nafasi ya kujiendeleza kidogo. Angalau nipige pige kozi mbili tatu za radio, za TV, unaona eh? Kwa hiyo basi ndo nikaja Marekani.
Okay.
Lakini pia sikukaa sehemu moja. Nikaa hapa Washington DC, nikapiga kozi mbili tatu, nikatoka hapa nikaenda, kuna kozi moja nilikwenda kufanya Atlanta. Tulikwenda kuunganishwa na NBC Television.
Wow.
Lakini ilikuwa ni attachment ya muda. Just kujua TV za Marekani zinafanyaje kazi.
Zinafanyaje kazi?
Alafu baada ya hapo, of course kutafuta kazi Marekani unaweza kufikiri ni rahisi, lakini si rahisi. Kwa hiyo sikupata kazi kwenye TV. Sasa ikabidi nitafute kazi zingine mtaani kwamba bana nitakachokipata ndio nitakafanya nacho, beba box, kufagia, kufanya nini, whatever kilichopo tupige.
Kubeba boksi, kufagia, kufanya nini?
Lakini on the way kama itatokea kazi ambayo mimi naipenda ambayo ni radio na TV nitaifanya.
Okay.
Sasa Sasa hapo ndo panapokuwa na mtihani dada, kwa sababu lazima ujiulize kitu kimoja. Unapokuja Marekani ujue umekuja kufanya nini. Kama una lengo lako, basi lile lengo liendelee kwa kichwani kwamba mimi nitapiga haya maboksi na kufanya kila kitu, lakini bado natafuta ndoto yangu ya kazi, au utaishia kufanya vitu vingine.
Likae kichwani ili liweze kutimia. Yeah. Okay. Imradi lengo litimie.
Ehe, sasa likifika sawa, lisipofika sawa, kwa sababu Mungu ndo anayepanga kila kitu, unaona eh?
Basi Mungu ndo mpangaji, lakini umeput your own effort kama ambavyo mimi nilivyoanza Mboni Show, watu walinikatisha tamaa, una invest hela nyingi, yani hivyo, nikaambia jamani.
Umeweka ile effort.
Afu by the way sasa, my son DMK anajua. Sasa basi alionipa idea ya Mboni Show ndio huyo ambayo wataka kumuona.
Nani? Ndio nitakayemuona, sio? Okay.
Tunaenda break. Kama utani. Tumeanza kama utani. Wewe Mboni unajua nini? Unajua mimi, unajua mimi kaka, mimi rafiki zangu wanaume. Yaani wanaume yani wako wengi na kaka wengi na marafiki wengi wa kiume.
Ehe. Alafu leo ulikuwa misi sasa, humu inakuwa ndio shida zaidi.
Bana afu huwezi kuamini, yani hakuna kitu kinanikera kama mtu ananiambia nishawahi kuwa miss. I hate that.
Sasa unapenda gani?
Yani sijui kwa nini.
Kwa nini?
Unajua kwanza mimi nilikuwa msela. Kwa hiyo yani kitendo cha ule umisi sijui kwa sababu walinifuata bana unaweza, unaweza, unaweza.
Watu wakawa hawaelewi.
Lakini sasa huyu Daddy Shukes, that's the person ambaye aliniambia mbona unaweza. Yani you talk, una confidence, you can.
Fanya Mboni Show.
Naambia nitaanzaje? Akaniambia no, unaweza. Kwa hiyo Daddy Shukes, thank you so much. You made me here. I'm proud of myself kwa sababu uliniambia mbona nifanye, na kweli sasa hivi nimefanya. Mwenyewe pia anasema I'm happy. Naomba niende break, nataka kumuona Daddy Shukes. Naomba niende break, nikirudi naendelea na Sunday Shomari. Bado tuna mengi ya kujua, bado tuna mengi ya kuzungumza na Sunday Shomari, ana vitu vingi, MC huyu bwana. Naomba niende break nikiwa na mdhamini wangu PSPF, WCF na Watumishi House. Wanakwambia backstage kuna vitu vingi, eh? Kuna vitu vingi sana. Kuna kitu alikuwa ananiambia bwana, mambo ni moto. Turudi pale kwenye malengo.
Yeah, sawa kabisa.
Kwa hiyo ukawa ukasema chochote utakachokipata.
Unajua inabidi ujitume kwanza.
Okay.
Usije ukakuta mahali, unajua wengi ambao wamekuja Marekani kama mimi, of course tumekuja tukiwa na umri mdogo, lakini angalau mimi nishafanya sana kazi Tanzania, nishaenda shule pale, nimesoma, nimekuja hapa. Sasa kuna wengine anakuja ametoka tu form 6, mwingine form 4, alafu ghafla akija hapa anapata nyumba, anakaa na washikaji zake pengine nyumba yao, wanaanza kununua magari, wanafanya kazi, wanaanza kupata hela.
Anataka kufanya kazi ya kuzungusha kiti.
Sasa zile pesa zinapoingia, mtu anajua sasa mimi ndio.
To mimi. Okay.
Sasa hata yale malengo yanapotea kirahisi sana.
Yanapotea. Okay, sasa kwa wewe ukapata kazi gani?
Mimi kazi yangu ya kwanza kabisa nitakuhadisia, nimepata kazi, kuna sehemu inaitwa, labda ushaenda kula hata wewe, Burger King. Ni kama McDonald's vile.
I know Burger King, yeah.
Sasa unakwenda pale, unakutana na jiko lako zito. Kaanga.
Kwa hiyo ukawa unakaanga nini ndugu yangu? Sinaambia mpishi.
Kaanga chips rafiki yangu, utafanya nini? Unakaanga chips pale nyumba huku unachoma mikate inapita kwenye mashine pa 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 pa, inakwenda kutoka upande wa pili. Pa, pa, pa.
Wacha wewe.
Usifanye mchezo. Yaani hiyo kitu unapiga kuanzia asubuhi mpaka jioni, kutoka jasho linakutoka.
Hoi, maskini.
Alafu pia kuna breaks. Unajua kwenye sehemu kama zile mtu ukiwa unafanya kazi, bosi anakuambia okay, sasa kukiwa kuna wateja wengi unafanya kazi. Kukipungua wateja ili asipate hasara kama achukue break.
Unapumua.
Kwa hiyo inabidi
Oh, unachukua break kwa sababu ukiendelea inabidi ya kulipa masaa.
kwa sababu ukiendelea si masaa, maka unalipa kwa masaa. Karibu uchukue break upumzike mpaka kukija watu nakuja tena.
Oh, okay. Okay.
Au saa nyingine hakuna watu sasa, ili usiambiwe uende break. Kuna mbinu unaweza kusurvive mjini hapa. Uanze kutafuta fagio chap chap, uanze kufagia meza zile, futa futa meza.
Unajikeep busy tu masaa yaende.
Unaingia chooni unasafisha vyoo, yani wewe unakuwa uko busy hapo sasa. Bosi akwambia chochote.
Okay, hapo hapo Sunday.
Naam.
Unaambia nini hawa vijana ambao wako hapa Marekani, kwa sababu najua kabisa wanaangalia The Mboni Show through YouTube account yetu ambayo ni The Mboni Show.
Unajua ukiwa na style hiyo, mimi pia ningeshindwa kukaa hapa. Sababu Mboni lazima ujikumbushe na ujiulize, mimi nimetoka Tanzania, kila mtu ikitembea baya alikuwa ananifahamu ni nani. Nipo kwenye TV, nipo kwenye radio, nimesoma School of Journalism.
Yataka moyo lakini kaka.
Inataka moyo.
Yataka moyo.
Kwa hiyo siwezi kudanganya, kuna watu ambao wamenikuta nafanya kazi pale wanashtuka kwamba ala, huyu jamaa anafanya kazi hapa vipi? Umeelewa? Lakini hiyo mimi hainiumizi kichwa. Sababu nina malengo yangu.
Na malengo.
Wewe kama utacheka, cheka, utaenda kulala, mimi naendelea na maisha yangu.
Wow.
Umeelewa? Sasa kitu ambacho mtu inabidi akifahamu ni kwamba Hauwezi ukatoka nchi kama Tanzania.
That's big inspiration.
Unaona bwana, labda uwe na bahati, kuna wachache, siwezi kusema kila mtu kwamba ukaja hapa basi ukapata kazi kubwa ukaendelea na maisha yako kama unavyotaka. Kuna cases zipo kwamba unapata shughuli huko kule, unapewa kazi, unakuja hapa straight unaingia kwenye kazi ya profession unaifanya. Lakini pia ukija hapa kuna kuanzia chini, na kama utakubali kujihumble kwamba jamani, mimi nachukua chochote, lengo langu nifike kule juu, inawezekana.
Oh yeah.
Kwa sababu hata ukiwa umekuja kweli umesoma kule Tanzania ni sawa, lakini pia lazima ujenge, ujijenge, ujijenge na watu wakuone, waone na reference zako, unaona eh?
Ujijenge.
Ndio waweze kupa kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni muhimu kwa mtu kukubali kwamba nabadilisha mazingira.
Okay.
Utakutana na mengi, kuna culture shock hapa zinaendelea, mambo ambayo hujayategemea, unaona, lakini inabidi uwe umejijenga na uwe tayari kukubali matokeo kwamba haitakuwa rahisi, lakini utafika. Ukiwa una malengo yako utafika kwenye malengo. Kuna vijana wengi sana, siwezi nikakudanganya, ambao wamekuja na malengo kama unavyoona DMK na wengine. Sio DMK amekuja tu akaanza kuleta wasanii hapa. Umenielewa? Alikuwa na haso zake na alihangaika sana mpaka amefika alipofika. Kwa hiyo mtu akishakuwa na malengo yake, Marekani uzuri wake haikuangushi dada. Kazi yoyote unayofanya itakulipa.
Malengo yako ndo atakupeleka.
Hata ukifagia utalipwa. Unaona? Hata ukienda kuwa nesi wa wazee utalipwa.
Tena nasikia yeye inawalipa sana, sema ndo watu wachache watoto wa Kitanzania wanakwambia hawezi kufanya hivyo, lakini angalia nchi jirani, sitaki kuwataja nchi jirani, wewe unawajua wanafanya sana hizo kazi na wana pesa kupita kiasi eh.
Kabisa. Ndio. Zinalipa, zinalipa sana. Zinalipa sana.
Okay, hebu niambie tofauti ya utangazaji wa redio za kwetu Tanzania na huku USA zikoje?
Unajua kitu kikubwa ambacho nitakwambia Mboni, ambacho nimejifunza mimi, nimetoka kwenye FM radio. Unaona, ITV, Radio 1 na television. Tulipokuwa tunatangaza, inaweza isiwe ikawa hivyo sasa hivi, lakini nazungumzia miaka hiyo, ni kwamba wewe ukiwa unafanya news, wewe utafanya tu news, unaona eh?
Okay.
Wewe ukiwa mtangazaji wa sports, kwa mfano nakumbuka kina Abdalla Majura tulikuwa nao, Abubakar Liongo, hao ni watu tu wa kudili na sports, unaona eh?
Majura, eh. Oh yeah. Unajua na sports tu. Eh.
Kwa hiyo wewe unakuwa una sehemu yako, unasema Mike Mwagame kwenye DJ show, yeye anaongea tu mambo ya muziki, unaona?
Mambo ya mziki tu eh.
Ehe, sasa hii radio ya kimataifa kama nilikutamia hapa VOA ni tofauti, kwa sababu kwenye radio za kimataifa sio kama mko watangazaji wengi, la hasha, si wengi kiasi hicho kama kule. Kwa hiyo mtangazaji unapoingia kwenye eneo kama lile, inabidi uwe umetimia maeneo yote.
Oh, yeah.
Unaweza kufanya entertainment, unaweza kufanya michezo, unaweza kufanya news, unaweza kufanya interview, unaweza kufanya feature.
Huyo hayupo na unaenda oh.
Yaani wewe mtu ambaye unakwenda kila kona, unaona.
Okay.
Kwa hiyo mimi sikuja hapa nikategemea kama nitafanya tu kitu kimoja, kwa sababu mimi labda nitangaza muziki basi nitafanya muziki tu. La hasha, no. Inabidi nifanye kila kitu.
No, lakini naona mfumo wao ni mzuri kwa sababu imagine mtu wa sports amepata tatizo alafu umeona, kwa hiyo ile kipindi cha sport mnakuwa mnafanya nini?
Ndio. Sawa kabisa. Inakuwaje sasa?
Inakuwaje? Kweli, lakini mi nadhani mfumo wao ni mzuri na natumai na Tanzania nao tukifanya, though kuna redio moja naona wanafanyaga, yani naona labda leo anatangaza huyu kitu kama ikiwa sikukuu basi mtu mwingine anakuja na cover the same thing, lakini nime notice kwa redio moja tu, sijui nyingine. Hopefully na wao wanaweza wakafanya.
Ndio.
Hebu niambie culture ya Wamarekani iko vipi?
Unajua culture Marekani ni taifa ambalo mimi hata sikutegemea nilivyovikuta. Unaona eh? Culture hapa yani iko so diverse. Kuna watu aina chungu mbovu. Unaona, kuna wale walikuwa wenyewe walikuwa hapa mwanzo kabisa Wahindi wekundu. Lakini wacha hao, kuna wazungu. Wao wana mambo yao. Ukiacha wazungu na Wamarekani weusi, wao nao wana culture zao.
Weusi wana mambo yao.
Ukiacha hapo kuna hao wa Mexico na wa Spanish ambao nao ni Wamarekani pia, wapo wana culture zao. Sasa unapokuja sisi, wewe unafikiri utakuta tu taifa aina moja tu ya wazungu, lakini si hivyo ndugu yangu, kuna mengi. Nitakupa mfano. Nilipoalikwa Atlanta kwa mara ya kwanza kabisa, kuna familia imenipokea, yule director wa television alikuwa anatufundisha na akatualika nyumbani kwake kula, unaona. Sasa jioni tumekaa tumepata chakula, si jioni kimekwisha, nauza mnataka chai? Sasa oh yeah, mimi mpenzi sana wa chai kama hujui dadangu. Sasa simekuja ile chai dada, chai imekuja kwenye glasi na barafu.
Oh, you mean iced tea? Bwana we, haya mambo sio mchezo. Ikawaje sasa?
Hapo ikawa ngumu sana kwangu. Nikaona hii mambo gani?
Ukauliza mara mbili mbili, hii chai?
Nikauliza mara pilipili hii chai na kwani vipi? Unataka ya moto? Nikamwambia ya. Akasema, oh sorry, basi tutakuletea ya moto. Kwa sababu kwa kawaida hasa kipindi cha sama, unajua wakati ule ni wa joto sana. Chai inauzwa sana, lakini kila inapouzwa chai ni ya baridi. Wanaita iced tea, unaona bwana, lemonade na nini.
Oh. Hivi yeah, okay.
Kwa kama hujamwambia mtu unataka ya chai ya moto na ni sama, ndugu yangu, utapewa ya baridi.
Basi ndugu yangu, mimi mwenyewe amenikuta. Mimi amenikuta tofauti kidogo. What you have? Nikajifanya water. Okay. Nikaletewa maji pale. Maji yana mabarafu. Maji yana barafu. Nikamwambia no, naomba maji ya moto. Oh, sorry. Nikaletewa maji ya moto.
Ya moto kama inachemka.
Nikasema jamani, ongeeni na Wamarekani wenu. Mimi
Sielewi ya mambo.
wakaniambia ni maji, ukiomba maji, yani maji sijui lazima yawekwe ice. Sasa mimi ice za nini? Naambia no, nitapata tonsils wala kufa mbavu.
Koo langu.
Kwa hiyo kabisa nichukue yale maji ya moto nichanganye, kwa sababu hata hayo ya moto ukiwaambia sijui ndio room temperature, yakija ya baridi.
Uchanganye. Baridi ni kweli kabisa.
Sio mchezo.
Sio mchezo.
Kwa watu bwana, mjataka moyo bwana, ni ngumu, ni ngumu sana.
Ni ngumu, ni ngumu. Alafu kama ulivyosema Mboni, kuna vitu tunaona kwenye television kule nyumbani tukiwa wadogo tunafikiri hivi ndivyo Marekani wanavyoishi. Kumbe ile ni show ya TV ndugu yangu. Sio kama ndio maisha ya kila siku. Kwa mfano unavyoona Hollywood kule, watu wamevaa, wamependeza, magari makubwa na nini, unasema da, ndo maisha jamani.
Yeah. Sio mchezo.
Sivyo. Sivyo. Kuna maisha mengi ya aina tofauti na matabaka yako tofauti.
Yako tofauti. Hatari ndo Amerikano, Marekani bwana, sio mchezo. Mimi nimefurahi bwana kuja Marekani.
Umejionea mambo mwenyewe.
Nimejionea mambo bwana, ile mambo ya kuniwekea barafu zile zipo tu. Sasa hotelini. Mimi nishazoea hoteli zetu za Kitanzania au nchi nyingine nikienda, mimi nakuta maji yako ndani. Si ndio?
Sasa
Yaani unakuta kuna two bottle ziko pale.
umewekewa.
Hoteli ya kwanza ile tumeenda Dallas, hakuna maji. Nikapiga excuse me. Can I have water? Say yeah, it's siwezi kuongea Kiingereza chao. Basi wakanambia bwana, nikitaka maji sawa chini kwa $2, lakini wakiniletea $8. And I was like, kwani mbona hamna maji?
Hii ilitoka wapi?
Nimetafuta maji huku chumbani kizima hakuna. Kumbe hawana hiyo system ya kuweka maji kwenye hoteli.
Ipo, inategemea hoteli gani.
Kweli?
Ya, inategemea hoteli kwa sababu kama hoteli mimi nilikuwepo juzi pale nini da sikuna, ngoja nikueleze basi.
Kwa sababu hata hii pia yenyewe hamna. Hakuna bwana, tulilala wote hapa, mbona hamna?
Ngoja basi nikwambie. Yaani inategemea hoteli na hoteli. Kuna hoteli zingine wanakuwekea kabisa friji kwenye chumba chako.
Yale ya kutengeneza mwenyewe nimeona nimeshindwa, naanzaje sasa mimi?
Ehe, sasa yale nakuelewa, wanakuwekea ile friji, afu ile friji lina baa. Sasa ile baa sio kwamba eti umewekewa unywe bure mle ndani, ndio shida ingine.
Ya ile unalipia
Ukigusa kama maji $2 yeye atakuwa $8 au 10.
10. Ehe.
Kwa hiyo yale mara nyingi wewe kama unataka usalama usiaguse. Piga simu uletewe.
Nilimwambia kameramani wangu, nimemwambia Ngali. Nilimwambia nikamwambia Ngali, sikiza nikwambie.
Ukamwambia usiguse.
Najua unapenda vinywaji. Hivi ndugu yangu, tutabakisha kamera.
Usije ukafikiri umewekewa.
Tutabakisha kamera. Hivi viache, ukitaka tushuke zetu chini tukapige vyombo vyetu.
Aya. Ehe, kaagize kabisa.
Hatari kabisa.
Kabisa, ni kweli.
Kaka Sunday, hapa uko na familia yako au uko mwenyewe?
Naam, niko na familia.
Okay.
Na mke na watoto wawili, wa kwanza wa kike, wa pili wa kiume, wa kwanza wa kike Rose, wa pili wa kiume Ernest Simba.
Wewe Mkristo?
Na hicho ndio kila mtu anajiuliza, unaona eh?
Oh yeah, Mike
Kwamba mimi ni Sunday, jina yangu la pili Shomari.
Shomari.
Kweli baba yangu ni mzee Muhammad Shomari, wengi wanamfahamu, alikuwa immigration pale Dar es Salaam. Lakini baba yangu ni Muislamu, mama yangu ni Mkristo Rose Shomari. Unaona?
Oh, kwa hiyo baba ni Muislamu, mama ni Mkristo.
Ehe, mama ni Mkristo.
Oh, okay.
Unaona?
Naona.
Sisi tumekulia pale kanisa la Upanga, umeshasikia Saint Immaculate Conception.
Upanga napajua pale eh.
Mimi nimekuwa mwenyekiti wa vijana pale kwa miaka 5.
Eh. Ah, ile mitaa na wewe umetikisa bwana Sunday Shomari, yani kwa kina Sunday. Nenda hapo kwa kina Sunday. Msichana mzuri kwa kina Sunday.
Sasa dada, tafadhali. Tafadhali.
Kaka si zamani. Hata wifi anajua wifi bana zamani sana.
Halo.
Saizi we ushamshika mpaka arudi Tanzania lini?
Anasikia tu eh? Saa ngapi?
Maki ukai kuwa naye vipaseli, wifi huwa unamkagua Victoria Secret. Eh?
Haiwezekani. Alafu unajua alikutana hapa.
Wifi ulikutana naye hapa au ulikutana naye Tanzania ukamleta huko?
Hapa hapa.
Ah, okay.
Tena alisoma hapa hapa eneo hili tuliopo, amesoma maeneo hapa University of Maryland, tulikutana.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na kozi nafanya, naye yuko pale anamaliza shule yake.
Okay.
Basi tulipokutana, Mungu si Athumani, yaliyobaki akawa historia.
Yakawa historia. Hebu niambie malezi ya kwenu ninyi na watoto wenu yakoje?
Yeah. Unajua watoto malezi ya hapa ni magumu sana.
Mnawalea Kimarekani, mnawalea Kitanzania?
Mimi ndugu yangu nitakueleza kwamba kuwalea Kimarekani Sawa, wamezaliwa Marekani, ni sehemu ya maisha yao, lakini pia mimi kama mzazi nafikiri ni vizuri sana mwanangu nimlee Kiafrika, Kitanzania, ajue kwamba nyumbani kwao ni Tanzania. Na mimi tangu amezaliwa nimeshampeleka nyumbani Tanzania mara 3.
Okay. Safi.
Kwanza kabisa akiwa mdogo, baadaye amekuwa kidogo, unaona? Kwa hiyo kila yake kama kwenye kichwa chake, akili yake inamwambia kuna Tanzania.
Okay.
Halafu pia nyumbani sisi tuongee Kiingereza, sisi kama tunavyoongea mimi na wewe hapa. Mimi na mke wangu tunaongea Kiswahili kila siku.
Safi. Hiyo safi.
Kwa hiyo na yeye anakuwa anasikia, anajifunza. Kuna sinema kwa mfano Lion King, ina maneno ya Kiswahili kibao.
Mengi.
Anawekewa, anasikiza, anafurahi.
Wow.
Unaona? Kuna nyingine imetoka mpya siku hizi wanaita Lion Guard. Wana maneno tena ya Kiswahili mle mle. Ya yule mtoto aliozaliwa Simba anaendelea sasa.
Aliozaliwa Simba anaendelea.
Ehe, kwa hiyo wanakuwa wanajifunza.
Okay. Yeah, nadhani ni kitu kizuri kwa sababu unakuta Watanzania wengi wanaishi hapa au nchi nyingine. Kwa nini niende mbali? Rafiki yangu, schoolmate wangu, Ombi.
Ndio.
Ombi mtoto wake aongee Kiswahili. Nikamwambia Ombi utanisamee.
Hajui.
Yaani huyu mimi nitaendelea Kiswahili. Tumeenda naye chumbani, namwambia auntie acha hiyo. Stop, niambia yes, stop. Kwa sababu anajifunza haraka.
Unaona eh? Na mtoto anajifunza haraka ujue.
Sidhani kama ukimfundisha mtoto Kiswahili itamharibia kitu, haimuathiri kitu, lakini ni kitu kizuri hata unarudi naye Tanzania mtoto anajua ku communicate, kwa sababu sio watu wote ambao watakutana nao wakirudi Tanzania wanaongea Kiswahili.
Haiwezi kumwambia chochote. Naam. Tena ni faida kubwa. Tena mbona niongeze hapo hapo. Unafahamu kuna wenzetu hapa hapa kwa mfano wa Spanish, kwa mfano wa Mexico hao.
Wapi?
Nyumbani ni Kimexico kitupu na Kispanish. Akitoka nje anaongea Kiingereza.
Ndio inavyotakiwa.
Matokeo yake wakija makazini huko tunakotafuta nao kazi, kazi zinalia kabisa mwenye lugha mbili au tatu ndio tunayemtaka, halafu ndio atakayelipwa hela nyingi.
Oh yeah. Umeona sasa Ombi? I'm talking to you. Mtoto inabidi aongee na Kiswahili. Huwezi kujua. Kwanza unajua sasa hivi Kiswahili kinakuwa.
Kinafundishwa maeneo mengi sana hapa Marekani.
Kinafundishwa maeneo mengi, Kiswahili kinakuwa kiasi kwamba huwezi kwenda sehemu ukamteta mtu.
Mengi, vyuo vingi sana wanafundisha. Na uwezi.
Unaweza ukajua umekaa na mzungu ukasema sijui nini, anakwambia mbona unanisema?
Kumbe anajua.
Naomba niende break, bado nikiwa DC, Washington DC, nikiwa na Sunday Shomari. Tukirudi naendelea naye.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Nimerudi toka break nikiwa na Sunday Shomari na wadhamini wangu PSPF, WCF pamoja na Watumishi House. Hao ndo wanakufanya wewe uweze kuangalia The Mboni Show kupitia TBC1 na pia kwenye akaunti yetu ya YouTube ambayo ni The Mboni Show, Instagram ni The Mboni Show, website www.thembonishow.com, email info@thembonishow.com. Namba zetu za simu hizo hapo, tuendelee kuwasiliana. Msinichoke jamani, bado niko Marekani, bado natumia fursa, au unasemaje?
Fursa muhimu dada.
Ukipewa fursa unaitumia.
Muhimu sana.
Tanzania Day. Sasa kweli niende tu kafanya Tanzania Day wakati Sunday Shomari yuko hapa? Haiwezekani.
Inawezekana inabidi utoke Dar uje DC.
Lazima upate mawili matatu. Sema kaka nawe uzeeki mashallah.
Kweli alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Tupe siri ya urembo.
Dada, kuna siri dada.
Kumbe nini Sunday?
Basi tu unamwomba Mwenyezi Mungu anakusaidia, unajitahidi ule vizuri, usile mafuta mengi ya mjini hapa, mazoezi.
Kweli mazoezi. Manake wewe kama kakaangu, swaiba wangu sana, Maulidi Baraka wa Kitenge.
Kitenge.
Baraka anakuambia uzee wa nini bwana? Mbona? Uzee wa nini? Mazoezi. Baraka anafanya mazoezi sijawahi kuona.
Mazoezi.
Yaani yeah, hivyo.
Yeah.
Lakini kitu kizuri sana mazoezi.
Ya, muhimu, muhimu sana, muhimu sana. Mimi nitakwambia
No, lakini kiukweli seriously tangu nimeanza kukujua mpaka leo sijaona tofauti.
Ndio.
Yani unaonekana, yani bado unaonekana kama mtoto tu, eh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Au unasemaje jamani? Uongo jamani?
Mbona hapa kichwa changu kitakupasuka sasa hivi. Tafutia balaa mboni.
No, kwenye ukweli unasema.
Lakini nashukuru wewe kwa kweli nashukuru ndugu yangu.
Wewe mwenyewe ukijiangalia kwenye kioo, si unaona au picha zako za zamani? Pigia zile throwbacks. Unajua siku hizi Instagram ma throwback ukitupia zile.
Hebu zilete tuziweke basi labda tuone.
Wewe za kwako uzitume.
Si ndio nasema zilete, si unazo zingine.
Itabidi tuzigugu, inabidi tuzigugu. Hebu mwambie yule ambaye anakuangalia Instagram account yako ili uweze kupata ma followers.
Zigugu. Ni kweli yangu ni @ShomariSunday. Ukienda @ShomariSunday utanipata, ukienda kwenye Facebook @SundaySimba. Na vile vile kwenye mtandao website na blogspot yangu inaitwa sundayshomari.com. Pale utapata mambo mengine mengi.
Okay, pale kwenye website yako unaweka vitu gani hivi?
Pale mimi Mboni, kwa sababu ni mtu wa habari. Mimi napenda sana habari.
Okay.
Naona bwana. Kwa hiyo pale najaribu kile ambacho kinaendelea mjini na sio tu hapa Marekani, kinachoendelea Tanzania, Kenya, Uganda, Afrika Mashariki kwa ujumla.
Okay. Okay. Tanzania. Okay.
Unaona, kwa sababu mimi kazi yangu nafanya kila siku Mboni, nikiingia kwenye radio ni kupiga simu nchi zote za Afrika Mashariki na kufuatilia kuna nini, na kama kuna habari moto basi naanza nayo siku hiyo.
Okay. I know.
Kama kuna mahojiano ya kufanya nitafanya.
Safi. Okay.
Unaona eh? Kama kuna kitu kimetokea kikubwa tutafuatilia. Kwa hiyo kila siku mimi nikiamka ya Mungu lazima nijue katika eneo letu la Afrika Mashariki nini kinaendelea.
Okay. Okay. Pale VOA mko wangapi wa Tanzania?
Unajua pale kuna idara nyingi.
Yeah.
Unaona eh? Kuna idara ya Afrika, kuna idara ya East Asia, kuna idara ya Ulaya. Kwa hiyo hizi idara zote zina watu tofauti tofauti.
Watu tofauti tofauti.
Sasa ukiangalia kama kwetu sisi tumechanganyika. Kuna Watanzania, siwezi kukupa idadi kamili, lakini kuna Watanzania
Oh. Okay, lakini mko wengi.
wengi kiasi, tumechanganyika na Wakenya pia, na bwana mmoja kutoka Komoro na pia Wamarekani.
Okay. Okay. Okay.
Kwa sababu sio Watanzania watupu wanafanya kwa idara ya Kiswahili. Kama ninavyokuambia Kiswahili wanachozungumza sio
Yeah, Kiswahili. Yaani na hamu nimsikie Marekani anaongea Kiswahili.
Mbona yupo tena, yupo mzungu kabisa anazungumza Kiswahili, yeah.
Usiniambie huyo huyo, yani safi.
Ambaye yeye alijitahidi kwenda kujifunza kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa hiyo Kiswahili kimenyoka.
Sio kimenyoka sana, lakini anajitahidi.
Anajitahidi. Oh, okay.
Anajitahidi. Kwa hiyo alikuwa anatufanyia mambo ya internet, kuingiza vitu kwenye website na nini, yeye mambo yake ndo hayo.
Okay. Safi sana, safi sana. Ukiwa kama huku Marekani, unautangaza vipi Utanzania wako kwa watu wa Marekani na watu wengine?
Yeah. Ni kweli Mboni, unajua Utanzania wetu ni muhimu sana kuutangaza. Na nafikiri katika maisha ya kila siku kuna kitu kimoja Mboni ambacho tushakutana nacho hapa sisi tupokuja. Kila unapokuja, unapoongea na mtu anakwambia you have an accent. Where are you from?
Oh, yeah.
Unaona? Sasa ile peke yake unapozungumza Kiingereza anaona wewe uzungumze kama Marekani mwingine. Sasa ndo anasema I'm from Tanzania. Unaona? Pale moja. Pili ni mavazi. Tuna mashati yetu ya vitenge hayo. Hatuwezi kuyavaa kila siku kwa sababu ya baridi za hapa, lakini wakati wa summer tunavaa sana mashati yetu ya vitenge.
Yeah, lakini mnavaa.
Unaona eh? Alafu pia kuna kule kutangaza, kama vile ninavyokuambia mimi nakuaga mara nyingi MC kwenye shughuli mbalimbali. Nikienda pale nahitaji nchi yangu ambayo nimetoka, Land of Kilimanjaro, Serengeti, unaona bwana.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo mara nyingi hapo kwenye mazungumzo, kwenye shule tunazokwenda, watu tunaozungumza kila siku, tunatangaza nchi yetu ya Tanzania. Maeneo mengi tukienda nakuta watu wanajua nchi jirani zetu, alafu kwetu hawajui.
Najua, na hicho ndo kinachonikera kabisa.
Sasa mimi nashangaa hii inakuwaje?
Yaani hicho ndo kinachonikera.
Yaani sio wewe tu Mboni, mimi mwenyewe kitu kinanisumbuaga sana.
Yaani naongea na watu kila siku, naambia kwa nini hawa wenzetu. Tena niliongea na katibu wa maliasili tulikuwa naye kule na utalii. Nikamwambia kwa nini baba hii huku yani hivyo sisi tunashindwa nini?
Kwa nini?
Afu si mbona tuna vitu vingi sana vya kujitangaza kuliko I don't know.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi binafsi najivunia kweli kuwa Mtanzania, na ndio maana nimejaribu ku cross border kutoka huku kuja huku, ili hata wakati naenda kuomba visa ubalozini, unajua like okay, yeah, yani wanajua okay, huyu ni mtu fulani anaenda kufanya kitu fulani.
Ndio. Ndio. Yeah.
Mimi inanipa raha kwa sababu najivunia kuwa Mtanzania.
Kabisa. Na mimi nakupa hongera sana dangu kufanya kazi kutoka kule mpaka kuja huku.
Asante.
Kazi nzuri.
Njaa, njaa, njaa ndo nakufanya
Endelea na kazi nzuri. Njaa ya kazi ndio inayokufanya ufike mbali.
kabisa.
Kwa hiyo usishibe tafadhali, maana watu wengi mkishashiba mnasahau. Usishibe.
No, no. Kaka, nimekwambia nimehustle, nimetoka mbali na Mboni Show.
Endelea kuwa na njaa.
Mboni Show saizi mwaka wa 6. Nimefanya Mboni Show pre-production mwaka mzima. Yaani hapo umeenda kwa TV station wanakuambia kuwa tunahitaji vipindi vya miezi 3, yani tuone kweli vinaendelea.
Ndio, tuone kazi yako.
Sasa hizo episode uzitengeneze, unapata wapi pesa?
Sio kazi ndogo.
Nimefanya show mwaka mzima bila sponsor, bila tangazo, mwaka mzima. Yaani ningekuwa ni mtu wa kukata tamaa, ningekuwa nishakata tamaa, lakini yani unajua kuna watu ambao yani kama EATV nawashukuru sana kwa sababu wao walichukua jukumu la kurusha kipindi changu mwaka mzima bila kulipa senti 5, kwa sababu waliona kazi ambayo niliokuwa nafanya.
Ungeshaacha. Kweli. Kwamba ipo,
Na baadaye kweli tukafanya kazi vizuri, sema ndo nikahama kwa ajili ya tu vitu vitatu, terms hazikuwa ziko sawa, nikahamia TBC.
Ndio. Okay.
And
Hongera sana dadangu.
nashukuru Mungu. Hebu niambie community zenu hapa za Watanzania mnaishi vipi na mnasaidiana vipi?
Unajua kweli ukija kwenye swala la community dadangu, kuna kazi kubwa sana.
Oh yeah?
Na kwa sababu kila mji
Umenisikia na mimi nimekuwa kama Marekani. Oh yeah? Ehe.
usishakaa. Usishakaa inakuwa hivyo, ukishakaa kidogo basi mambo yanabadilika, si unajua?
Hatari. Ehe.
Ndio hivyo. Ingawa mimi nishakutana na watu wanasema nimetoka shule India, lakini akirudi Tanzania bili bila, hasemi bili bila.
Ah, kaka hiyo uongo bwana. Kwa hizo sijaona, ila kwa Marekani hawa kina DMK hawa JMK inafika si nakwambia hii kwa Kiswahili.
Lakini Marekani ikirudi no, Anakuwa haya juu.
Anyway, tuendelee community hapa mnasaidiana vipi?
Tuendelee sasa. Unajua inategemea uko wapi na unaishi vipi na watu.
Mm. Okay.
Mnanipata?
Mm.
Mimi nitakupa mfano yangu labda binafsi, pengine unaweza kuona tofauti.
Mm. Mm.
Dallas, Houston.
Mm. Mm.
Pale Houston, Texas aliuawa Mtanzania.
Uli?
Aliuawa Mtanzania.
Okay.
Dada, ule msiba ulikuwa ni mkubwa.
Mm.
Watanzania walikusanyika wote.
Ah, Andrew Drew.
Drew.
Oh yeah, Mungu amweke mahali pema peponi.
Mungu wewe watu Drew.
Yeah.
Kwa kweli dada, Watanzania walijitoa kwa kiasi ambacho hujapata kukiona.
Mm. Maskini.
Fedha za kumsafirisha na kumzika zilipatikana zaidi ya unavyohitaji.
Oh, maskini.
Pale pale Houston wamekumba majenga mengi, kuna vijana wengine wawili walikufa kwa kuzama kwenye swimming pool.
Mm. Mm.
Yeah. Watanzania Houston walikuja pamoja wakafanya michango ambayo hujawahi kuiona.
Mm.
Wakati mimi nakuja hapa miaka ya mwanzo ile, kama unavyosema, wakati tumekuja kuja, vijana wengi ilikuwa kila mwaka kuna party kule Columbus, Ohio, mwezi wa 5.
Mm. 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 Mm.
Wanasafiri kutoka Amerika nzima wanakwenda pale.
Mm. Mm.
Watu wanashirikiana, wanapati, wanakula, wanakunywa siku 3.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa baadaye wakaja kuambiwa, jamani, ikawa kama mawazo tu.
Mm.
Kwa nini msifanye hizi party mkachangisha fedha mkasaidia wengine?
Mm. Mm.
Kuwasaidia.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ukiangalia kama unaishi na watu vizuri, jumuiya ya Tanzania haitakutenga ndugu yangu.
Mm.
Watakuwa pale kwa kila jambo.
Okay. Okay.
Ila kuna mambo fulani fulani yanatokea katika watu, unaona, kibinafsi.
Mm. Mm.
Siwezi kusema kwamba kila kitu kiko sawa, hapana.
Mm.
Kuna baadhi ya watu wanakutana na watu, kunakuwa na matatizo, kunakuwa na mabifu yanatokea, kama ambavyo pengine mahali popote duniani hakuwezi kukosekana na matatizo, unaona.
Mm. Kila ya popote hakuwezi kukosekana. Yeah. Mm. Mm.
Lakini kwa kweli kama ni ushirikiano, ushirikiano upo, ingawa kuna changamoto nyingi, unaona.
Mm. Mm.
Na mtu mmoja kama amepata changamoto, yeye kwa upande wake ikimtokea vibaya, basi anaweza kuchukulia kwamba jumuiya nzima ni mbaya.
Mm. Ni mbaya.
Lakini sasa ngoja nikwambie dadangu, upate msiba ndio utajua kama jumuiya ni mbaya au ni nzuri.
Mm. Au nzuri.
Kwa sababu pale ndipo watu wote wanapokuja pamoja kukusaidia wewe, na pale ndipo unapowahitaji watu.
Mm.
Na mimi nimeshaona wanavyojitokeza kwenye misiba, ndugu yangu, wanajitokeza mno kwa kiasi kikubwa sana, kwa kutoa michango, kwa kufanya nini, kwa kufanya kila kitu.
Okay. Okay.
Kitu ambacho labda ambacho sijakiona na ambacho pia umeona hakipo ni kwenye biashara.
Mm. Yeah, kwenye biashara.
Biashara hizi moja moja nyingi za Watanzania hazijawa na mafanikio mengi sana.
Tukiwa tunamaliza, naomba uniambie unamzungumziaje? Unamzungumzia vipi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na Tanzania, John Pombe Magufuli?
Kwa kweli nitakwambia kitu kimoja.
Mm.
Tanzania baada ya kumpata rais mpya Dr. John Pombe Magufuli JPM, kwa kweli amekuja na staili ya aina ya pekee yake, staili nyingine kabisa.
JPM. Mm. Kabisa.
Mimi kitu ambacho nitakwambia ni kwamba nafikiri hivi sasa Watanzania wengi ambao wako kwenye shughuli za serikali wanaona yale ambayo sisi hapa Marekani tumekuwa tukiona kwa muda mrefu, kwamba kazi inataka uwajibikaji.
Mm. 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 Kabisa.
Huwezi ukaingia kazini, dada yangu, ukaanza kupiga hadithi, ukaweka koti ukaenda zako lunch masaa 3 ukarudi. Hicho kitu Marekani hakipo.
Akipo. Naona tu mko busy, coffee, unakunywa coffee, yeah.
Umeona? Ukifanya hivyo utafukuzwa kazi. Unaelewa? Kwa sababu hii ni nchi ya kibepari halisi. Yaani kama unafanya kazi unaingia una clock in, wanakuambia pap pap. Ukitoka break hata kama unakwenda kunywa maji una clock out. Majengo ya serikali kama tunafanya sisi hayana hiyo. Lakini ukiingia ofisini una sign in.
Una sign.
Unaona bwana? Kwa hiyo wewe pale ni kwamba upo kazini. Kwa hiyo mimi nilipoona Rais Magufuli amekuja na uwajibikaji kwenye kazi, kuwataka watu kuwapigia ziara za kushtukiza, zile zimewaamsha watu wengi kuweza kufanya kazi. Hamna kitu kwa kinanikera dada kama kwenda Tanzania kuona watu wamelala chini mahospitali.
Yeah.
Rafiki yangu mimi namfahamu ameenda kujifungua sasa napokezana kitanda na mtu. Kweli dada, hata kama tuna umaskini gani, sio halali.
I know. Sio hivyo.
Kwa hiyo namshukuru sana Rais Magufuli kwa mabadiliko anayoyafanya, kasi yake, spidi yake, watu wanatembea na Marekani wanasema walking on your toes, yaani unatembea na vidole gumba.
Mm. Mm. Watu wana discipline.
Aendelee. Ndio hivyo, aendelee.
Watu wana discipline.
Kwa sababu discipline ilikuwa hamna.
Kweli lakini.
Kwa hiyo angalau discipline makazini inakuja. Kwa hiyo hicho kitu mimi nafikiri ni kizuri sana na watu waendelee na staili hiyo.
Mm.
Kitu kingine ambacho nataka nikwambie katika mageuzi, nimesikia kuhusu ndege.
Eh. Mm.
Ndugu yangu, hamna kitu kinanikera dada kama kutokuwa na shirika la ndege.
Na shirika la ndege.
Halafu unakuja unapanda fast jet. Halafu kibaya zaidi mimi nikaibiwa kila kitu kwenye fast jet.
Oh.
Nakwambia sasa. Fast jet nimeacha pale kamera, nimeacha pale iPad. Tulikuwa tumetoka Dar es Salaam tunakwenda zetu Arusha, mtoto anacheza na iPad wakati wa kulendi. Sasa saa ya kushuka kuna watoto wawili na mke, ni kazi kubwa. Tumeshuka tumeacha iPad pale. Kufika kule chini tunakumbuka iPad iko huku, tunaomba turudishwe kwenye ndege na maafisa usalama pale airport. Wanasema subirini, huwezi kwenda. Baadaye kweli wakaniruhusu twende na huku nasindikizwa. Kagua ndege nzima hakuna. Sasa nikasema mtu wa mwisho nani kushuka humu? Wafanyakazi wanasema oh, sisi ndo tunakuwa wa mwisho, hata wasafishaji wakija tunaangalia. Sasa kama mnaangalia iPad imeenda wapi na simu? Wakati huo Samsung ndio imetoka S5 imeondoka.
You.
Sasa nafikiri dada, ni wakati ATC ichukue mambo kama hivi, mpaka imeshafikia na kwenda mpaka Songea, kulikuwa hakuna ndege. Magufuli aendelee. Tunahitaji kuwa na ndege, tunahitaji kuwa na identity kama alivyosema. Nchi gani haina identity bwana? Ha?
Oh yeah. Tunamtaka twiga.
Twiga aende na ikiwezekana aje mpaka Marekani. Maana ile ndege 787 sio mchezo, wamesema inaenda kupiga Washington mpaka DC non stop mpaka na mimi nikia ije mpaka DC ikiwezekana, ingawa kuna mambo mengi yanafanyika, lakini afanye, yani mimi namwombea Mungu aendelee kufanya kazi nzuri.
Kabisa. Safi sana.
Unaona bwana, kwa sababu sisi tulioko mbali na Tanzania, yanapotokea mambo kama hayo tunakuwa tunafurahi kwamba tunaona nchi yetu inaendelea.
Kabisa. Ina maendeleo, kuna maendeleo ya kwa hiyo.
Unaona eh? Ehe.
Ya, safi.
Nafikiri hiyo ni jambo zuri sana. Lakini pia kuna changamoto ambazo nafikiri ni muhimu Rais Magufuli pia aziangalie.
Kama zipi?
Kwa mazipi sasa? Kwa mfano nitakupa sheria zilizopitishwa, kwa mfano sheria ya mtandao. Unaona? Kweli tunataka discipline kwa sababu watu wengi wanasema bwana, waandishi wa habari Tanzania hamna discipline, jaza mapicha ma Facebook, ma WhatsApp, tupa tupa vitu. Kweli kuna matatizo. Lakini pia ili watu nao waweze kuzungumza, mitandao ya kijamii ndio eneo lao.
Yeah.
Unaona? Hakuna sehemu ambayo ina changamoto tukatai, lakini pia ile sheria imekuwa kama vile inawafanya sasa kwenye upande wa uandishi inakuwa ngumu.
Yeah.
Unaona?
Okay. Yeah, nadhani Rais JPM atakuwa anaangalia The Mboni Show kwa sababu Mama Janet ni mshabiki namba 1 wa Mboni Show.
Magufuli.
Love you mom and thank you for your support Mama Janet. Kweli, yani unajua kuna siku mkutano, jamani Mboni kipindi. Yani unajua unajisikia raha. Ah, First Lady anaangalia Mboni Show. Sasa wewe nani usiangalie Mboni Show jamani?
Kweli napendwa kabisa. Wanakwambia Mungu akupe nini dadangu?
Umeona? Nakwambia kuhangaika njaa kaka.
Ndio vizuri.
Mimi nimekuja Marekani muda sina. Ninavyokuambia wallahi sijaenda hata kwenye mall mpaka sasa hivi.
Ukiwa na njaa na kiu ndio.
Hata moja.
Unaona eh? Unaona eh? Na ndio inavyotakiwa dada.
Nimewambia ngali no, hapa kazi. Tufanye kazi kama hivyo, unajua ninamalizana na nyinyi kesho naenda Atlanta.
Kazi tu. Unaona?
Nifanye nikirudi at least nitakuwa na siku moja tu.
Ndio angalau utazunguka sasa.
Ndio angalau niende hata nikanunulia hata mwanangu kiatu au nini. Imagine.
Sawa kabisa. Kwa sababu wewe unachapa kazi.
Kwa kazi.
Kama Magufuli alivyosema hapa kazi tu. Chapa kazi.
Rais wangu mwenyewe anakuambia hapa kazi tu. Kwa na mimi Mboni nakwambia hapa kazi tu.
Chapa kazi dada.
The Mboni Show ndio msimu mpya tunakuja nao. Imagine.
Huu ni msimu mpya sasa.
Msimu mpya nilikuwa niko break, chezea Magufuli. Magufuli kazi tu. Kwa hiyo TBC sijui PSPF wamekaa, jamani tufanye hiki na hiki. Kwa hiyo nimerudi, nilikuwa niko break ya muda mrefu.
Hey.
Alafu narudi nikiwa kwa Trump.
Uko Trump tu.
Sio mchezo. Kaka, nimefurahi sana kuwa na wewe katika The Mboni Show.
Tunafikia topa. Asante sana dadangu, nakushukuru.
Kama ambavyo nimekuambia ni mtu ambaye nilikuwa na kuangalia miaka hiyo na leo nimepata bahati ya kukuinterview, tumekaa pamoja.
Naam. Tumekaa pamoja.
Kwa hiyo Mungu mkubwa sana, na kila siku nasema Mungu anakupa kwa wakati na Mungu anakupa ukimuomba.
Mungu mkubwa dadangu. Tunamshukuru.
Naomba leo funga kipindi kaka. Naomba na mimi hebu funga kipindi.
Mboni Show na pia mimi leo nifunge. Nisije nikaja nikafungwa mimi na Mboni Show na management ya Mboni Show.
Hawezi, hawezi. Mama Mboni unaweza kumfunga Sunday Shomari? Hawezi.
Haya basi, sasa sisi tunasemaje? Haya watazamaji wetu, mlikuwa mnaangalia The Mboni Show moja kwa moja kutoka Washington DC. Ndani ya nyumba, jina langu ni Sunday Shomari, nikiwa naye na si mwingine the one and only dada yangu mpendwa, mwenye kupendeza, nywele zake nyekundu na miwani nyekundu, Dada Mboni in the house.
Wewe. Thank you so much. Kwa hiyo hiyo ni ya interview, eh? Si ndio? Yaani hiyo ndio ilikuwa ya interview.
Yeah.
Ah, umetisha hii sauti sio mchezo. Ndio maana zamani watoto walikuwa wanapiga sana simu, wanapita sana pale Upanga.
Wanapenda kichaa au piga simu. Ile kitu mimi tumuulize Mike Mhagama na Chacha Majinga.
Ah, Mike kiboko. Sasa Mike, mimi nakwambia ukweli, Mike usinifunge. Sasa unajua kwanza tunalisikia tu sauti.
Mike Mhagama.
Yaani una expect labda
Bonge la mtu. Unafika unataka
siku hiyo mara akasema inabidi tuput effort tumuone Mike Magama.
kuja kumwona Ukauliza, ndio wewe.
Ah, Mungu. Sasa Abubakar Sadiq.
Sasa kabisa huyu.
Abubakar Sadiq alikuwa kako hivi, ukilisikia ile sauti basi unachanganyikiwa, jamani, huyu Abu, huyu Abu ukimuona hakuna kitu.
Ndio.
Yes. Ila yani sasa sijui, lakini kama sasa hivi kuna watangazaji wazuri kama mlivyokuwa nyinyi.
La. Ndio. Kama tulivyokuwa sisi ndio kina Uncle Charles Hilary. Hujasikia hiyo kitu bado eh?
Amna bado. Yani wapo lakini yeah.
Lakini ndio hivyo wapo, lakini ndio inabidi wape changamoto.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.